Saizi.
Salama. Pole.
Kwani?
Jamani, si una mgonjwa wewe?
Wewe umejuaje haya mambo?
Jamani, kwani bado tunaendelea kufichana? Kuna kipi ambacho mimi sikijui? Nasikia mwanamke wako anaumwa.
Listen, Violet. This is very serious issue. Yaani kama kuna jambo ambalo hutakiwi kuleta nalo masihara ni kuhusiana na hili tukio. Na hakuna mtu yoyote ambaye anajua mpaka sasa hivi zaidi ya daktari na wale wahusika ambao walikuwepo pale eneo la tukio. Wewe uko nyumbani. Na sasa hivi unakuja kunipa taarifa ambazo sikutegemea kabisa kuzipata sasa hivi. Violet, umetoa wapi hizi taarifa?
Mama K, Mama K, mume wako amemteka.
Wamemteka?
Wamemuingiza kwenye gari jeusi.
Wamemuingiza kwenye gari jeusi? Polisi au wamevaa nguo za kipolisi?
Sio polisi.
Sasa sikiliza nikwambie mwanangu. Sikiliza. Wewe nenda nyumbani, usirudi tena kule, sawa? Usirudi tena kule walipomteka, kule ulipokuwa usirudi. Nenda nyumbani sasa hivi, nenda nyumbani kwenu, sawa? Wewe nenda. Nenda. Mume wangu. Nilikuambia mume wangu, hukutaka kunisikiliza. Angalau ungenisikiliza na mimi hata kidogo. Hata kidogo mume wangu. Huenda yasingekukuta haya ambayo yamekukuta. Sasa nashindwa kuelewa. Sijui ni polisi wamekuchukua, sijui ni kweli ni hao watu wasiojulikana. Nashindwa kuelewa. Nafanyaje? Nafanyaje mimi na hili tumbo? Naenda kukutafutia wapi? Naanzia wapi? Nashindwa. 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 Maana sijui hata pa kuanzia. Sijui naanzia wapi. Mume wangu. Hapana. Au naweza nikapata ushahidi wowote? Ushahidi. Na hiki ndo kimekuletea shida hichi mume wangu. Hiki ndo kimekuletea shida. Sasa najua lazima watakitafuta.
Inabidi niondoke hapa haraka sana. Sasa hivi. Au ni kimondo? Au itakuwa ni malaika? Ah, au Yesu ndo anarudi. Hebu ngoja. Makala! Makala! Makala!
Nani? Nipo huku.
Makala. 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 Vipi? Vipi?
Vipi nikuulize wewe, vipi tena? Nyumba ya shetani leo mwendawazimu umeingiaje?
Makala. Kwanza.
Nisikilize kitu gani? Na wakati wewe uliniambia nyumbani kwako nipaone kama kituo cha polisi.
Makala, kuna matatizo.
Aha. Ina maana mnapopata matatizo huko ndio sasa unaanza kuwakumbuka wale watu ambao ushawafanyia mabaya. Mama, nilikwambia toka mwanzo nikuoe, eh? Niwe kwa pale nikulinde. Haiwezekani mtoto mzuri kama wewe ukae kule peke yako.
Makala, hebu achana na hayo. Ngoja nikwambie, nisikilize basi nikwambie.
Nikusikilize kitu gani?
Sasa si unisikilize kwanza.
Niambie.
Wakati naenda kisimani, njiani nikaona kitu kinapita kwa nguvu sana. Yaani kipo kama nyota, nyota sio nyota, kimondo sio kimondo. Sasa cha kushangaza, wakati tena nafika kisimani nikakiona tena kinapita tena kwa spidi kubwa.
Kwa hiyo hicho kitu ndo kimekutisha mama.
Ndio.
Yaani umeogopa kabisa.
Ndio.
Mama, mimi nimekuja kutambua hiyo ni mimba. Unajua mimba za sasa hivi zimekuja katika ujio wa tofauti tofauti. Hiyo inaitwa mimba 2025. Iko kasi. Sijui umenisoma. Mimi katika masuala hayo ya kusema kwamba utapata mswada kutoka kwangu mimi ni uongo. Mimi sina mswada wowote. Mimi mwenyewe hapa nahitaji kusaidiwa.
Makala, usiondoke.
Nisubiri kitu gani?
Sikiliza basi Makala.
Nikusikilize nini?
Makala, kwani wewe hujakiona hicho kitu?
Nikione wapi mimi? Sitaki kusema uongo mimi nikaenda kuchomwa. Kwa hiyo acha mimi niendelee na safari zangu, kwa sababu pale nilikuwa naenda zangu shambani kulindia mpunga.
Jamani.
Kwa hiyo mama, jua diswa. Mama, kwa heri.
Makala, usiondoke. Makala. Haujambo.
Sijambo, shikamoo.
Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa?
Mimi naitwa Angelisa. Ukipenda utaniita Angel.
Sawa, umetoka wapi? Na kwa nini uko hapa sasa?
Mbona una maswali mengi, nikujibu lipi sasa? Usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja kuishi na wewe. Nimetumwa na Mungu, sina wazazi.
Wewe mtoto, tafadhali usiniletee masiara. Acha masiara.
Sifanyi masiara.
Ni huyo kiumbe ulichokuwa nacho tumboni. Tatizo letu sio wewe, ni yule kiumbe uliokuwa naye tumboni kwako. Inatakiwa afe, kwa sababu akitoka duniani atatuharibia kila kitu, na wewe kwa sababu umembeba na unatakiwa wewe ufe. Wewe sio tatizo. Tatizo letu ni yule kiumbe uliombeba tumboni. Akitoka duniani atatuharibia kila kitu, na anatakiwa afe. Hata wewe unatakiwa ufe. We binti, njoo. We binti,
Abe.
unaitwa nani?
Naitwa Liz.
Nani?
Naitwa Liz.
We ni mgeni hapa?
Mimi ni mgeni lakini sio mgeni sana.
Kwa hivyo wewe unapita bila kuwasalimia watu, sio?
Hapana, nilikuwa sijakuona. Wakati nakuja hivi sijaona kama kuna mtu yuko hapa amesimama. Nilikuwa sijakuona kabisa bibi.
Haya, endelea na safari yako.
Nisamee bibi. Nisamee sana, nilikuwa sijakuona.
Kumbe ni mjamzito. Kafara yangu ya mtoto mchanga sasa nimefanikisha na nitaanza na yeye.
We bibi,
We kitoto, unamuita nani bibi?
nakuja kukue. Unachotaka kukifanya uache haraka.
Huyu ni nani? Anataka kuniharibia mipango yangu, lakini mipango yangu mimi haiharibiki. Halafu anaonekana sio mtu wa kawaida.
Mtoto, naomba uniambie mtoto mzuri. Niambie ukweli mwanangu. Wewe umetokea wapi? Na umefikafikaje hapa katika mji huu? Niambie ukweli kabisa mwanangu, wala hata sikufanyi kitu chochote, sawa? Sikufanyi kitu chochote, naomba uniambie ukweli. Eh? Niambie basi. Niambie mtoto mzuri.
Sikiliza nikwambie, nakuja hapa kwa ajili ya usalama wako na huyo mtoto tumboni.
Unasikia wewe mtoto? Niambie ukweli. Mimi sifanyi masiara hapa. Niambie ukweli, mimi siwezi kufanya kitu chochote. Siwezi kukuchapa, siwezi kufanya nini, wala siwezi kukufukuza. Nitaendelea kukaa na wewe hapa. Lakini nataka tu niambie ukweli. Unanisikia? Niambie ukweli. Niwe na amani. Mimi ni kama mama yako, usinidanganye danganye.
Kwesi unakimbia mjini, mama wako si anachukuliwa na watu wasiojulikana.
Wewe uliyajuaje yote hayo?
Yatosha, mimi ni mlinzi wako. Sasa kuanzia leo utasikiliza mimi.
Sawa. Sawa mwanangu.
Wewe mtoto aliyokuwa tumboni mwako ni mtumishi wa Mungu. Wewe mtoto aliyokuwa tumboni, kazi yangu kumlinda.
Habari yako?
Davai, hebu kuwa mtulivu kwanza. Yaani ungejua kitu ambacho kimenileta hapa, hata usingekuwa unaniuliza hayo maswali. Cha msingi unachotakiwa sasa hivi ni kukaa ukatulia na ukanisikiliza. Dada yangu, naona kabisa unaenda kuwa na amani sasa. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakukosesha furaha kwenye ndoa yako, cha moto ameshaanza kukiona. Yaani hapa ninapokuambia yuko hoi anapumulia mashine. Na hiyo mimba yake aliyokuwa analingia utafikiri yeye ndo mtu wa kwanza kushika mimba kwenye hii dunia. Na hii imeshatoka tayari.
Yesu wangu, umemfanya nini mtoto wa watu?
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimepigiwa simu na watu wake wa karibu kwamba Mati anaumwa, yupo hoi, inasemekana amepewa sumu. Kwa hiyo mimi sina uhakika, ila ninachojua Mati anaumwa, yuko hoi, amelazwa hospitalini. Kwa hiyo mimi taarifa nilizozipata ni hizo, na ndio maana nikaona nikuletee.
Kase, naomba usinitafutie matatizo. Hivi unajua nakujua vizuri wewe?
Nakujua vizuri, najua tabia yako, najua roho yako. Tena nakumbuka mara mwisho uliongea kwamba nitamfanyia kitu yule dada. Listen, mimi sitaki shida, sitaki matatizo kabisa. Kama umemtendea vibaya yule dada wa watu, jiandae. Sijui unanielewa? Yaani usinihusishe kwenye hayo mambo yako. Alafu isitoshe nilikwambia kabisa, hakikisha unamwacha huyu dada wa watu endelee na maisha yake. Muache endelee na wewe ukang'ang'ania. Kama umeshamfanyia kitu chochote kibaya, naomba uishi huko huko.
Davai, mimi nimekwambia sijamfanya chochote. Yaani mimi nimepokea taarifa kama wewe tu nilivyokufikishia taarifa. Mimi mwenyewe imenishangaza na imenishtua. Huwezi jua pengine na maadui wengine tofauti na sisi. Kwa hapa cha msingi ni kwamba ufurahie. Pengine Mungu ameamua kutusaidia au kuna mtu mbadala yetu anafanya. Ni kitu cha kushukuru. Na ndio maana mimi nikaamua kulileta kwako dadangu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinakunyima faraja muda mrefu, kinakutesa. Kwa sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Eh? Mimi nimefanya kwa wema wala sio kwa ubaya. Nashangaa unavyonihisi, mimi naweza nikafanya hivyo. Usifikirie mimi ninavyokusaidia wewe naweza kumsaidia kila mtu, ni upendo.
Ngoja nikwambie kasi. Hii leo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Narudia tena, usije ukaniambia kitu chochote. Usije ukanihusisha kwenye mambo yako yoyote yale. Mimi nilishamalizana na wewe, nilishamalizana na Mati. Sina biashara yoyote ya kuongea na wewe hivyo. Nenda.
Sawa. Lakini kaa ukijua yule bado ni adui yako, na hiyo haiwezi kubadilika hata siku moja. Na kitu ambacho haukijui, Manyanya anawekeza pesa na nguvu nyingi sana kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kama wewe uko tayari kufilisika na kuanza upya, sawa, hamna shida.
Nenda. Toka.
Sawa, lakini mimi bado nipo upande wako siku zote. Wewe ukinihitaji usisite kuniambia, sawa? Kwa heri.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa yana.